Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Huku tume ya IEBC ikiendelea na shughuli zake za uhesabu wa kura, taarifa za kutia shaka na ambazo zimeweza kukanushwa na tume hiyo ziliweza kusambaa mitandaoni, ikisemekana kuwa mitambo ya IEBC imeweza kudukuliwa, yaani kwa kimombo hacked. Akizungumza kutoka Bomas, mkurugenzi mkuu wa tume hiyo HusseinMarjan ameweza kutupilia mbali madai hayo na kuhakikisha kuwa mitambo ya tume ya IEBC iko salama sana na imejihami kukomesha udukuzi wowote. Hussein alizidi na kusema kumekuwa na majaribio kadhaa ya udukuzi wa mitambo hiyo ya IEBC, ila tume hiyo imekinga mitambo yao kikamilifu. Hussein aliweka wazi kuwa walitarajia sana wadukuzi kujaribu kupenya kwenye mitambo na hivyo basi wakajihami sawasawa kabla ya shughuli ya uhesabu wa kura kuanza. Hivyo basi Hussein ameweza kuhakikishia Wakenya usalama wa kura zao na hesabu za kikweli bila doa. Nikiarejelea maneno yake, HusseinMarjan alisema hivi: "There is misinformation going around that the IEBC portal has been compromised. We assure the country nothing like that has happened." Hussein alizidi na kusema, "We anticipated that people will try to hack our systems and we put mechanisms to ensure that our systems are secure. Our portal has not been down even for a second." Naam, basi mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia maneno yake HusseinMarjan na hakikisho kuwa mitambo ya IEBC iko salama salmini. Basi fika upande wa comments ili uweze kutueleza maoni yako kuhusu swala hili. Ni mwisho wa taarifa, bonyeza like kwenye video hii kisha uungane nami kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.